Asifiwe. Ni siku nyingine tena tunaendelea na mfululizo wa somo tulionalo ambalo lina kichwa kinachosema ndani ya Yesu Kristo, na hii ni episodi ya pili. Tulianza episodi ya kwanza ambapo ilikuwa ni wiki iliyopita. Kwa wale ambao mnafuatilia mtakuwa mmesha iona na mmeisikiliza. Na siku ya leo basi, wiki hili ninapenda tuendelee na episodi ya pili. Naomba uungane na mimi Madam Carolyne ili tuweze kujifunza, tuweze kujua na kujitambua sisi ni akina nani ndani ya Yesu Kristo. Kwa kuanza basi, hebu tuanzie katika maandiko Yohana wa kwanza ule mstari wa 14. Yohana wa kwanza mstari wa 14, maandiko yanasema hivi: naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Lakini pia tuangalie hiyo hiyo Yohana tuangalie sura ya 3 mstari ule wa 16. Mstari wa 16, maandiko yanasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kuna neno hapa ambalo nataka uliangalie, mwana pekee. Tunaona katika Yohana sura ya 3 mstari wa 16 amesema kwamba hata akamtoa mwanae pekee. Lakini pia tunaona katika huu mstari wa 14, hiyo sura ya kwanza anasema alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu wa mwana pekee. Unaona, tunaona mwana pekee. Kuna kitu nataka nikuonyeshe hapa ili uweze kujitambua. Nakumbuka somo letu ni ndani ya Kristo, tunaangalia wewe ni nani ndani ya Kristo, utambulisho wako ndani ya Yesu Kristo. Katika haya maandiko tunaona mwana pekee. Hii ina maana kwamba Yesu Kristo kabla hajafa alikuwa na title ya mwana pekee. Kabla hajaenda msalabani, kabla ya mateso, alikuwa na title ya mwana pekee. Maana yake ni kwamba hakuwahi kuweko mwana wa Mungu hapa duniani kabla ya hapo. Nitakwambia ni kwa nini. Lakini hakuwahi kuweko mwana wa Mungu hapa duniani mpaka pale tu Yesu Kristo alipokuja, ndiye aliyekuwa peke yake mwenye title ya mwana pekee. Ni yeye peke yake ndiyo alikuwa mwana pekee. Lakini hebu angalia, nikuonyeshe kitu. Angalia Yohana sura ile ya 12. Yohana sura ya 12 mstari wa 24. Yohana sura ya 12 mstari ule wa 24. Maandiko yanasema hivi: amini amini nawaambieni, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Ni Yesu Kristo alikuwa anazungumza hii. Anazungumzia habari ya chembe ya ngano. Anasema kwamba isipokufa haitaweza kutoa mazao, itabaki vile vile yenyewe kama mbegu peke yake, lakini ikifa itatoa mazao mengi. Lakini hebu angalia Ebrania, angalia kitabu cha Ebrania, angalia sura ya 2 mstari wa 9 mpaka ule wa 10. Maandiko yanasema hivi: ila twamuona yeye aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika, yaani Yesu, kwa sababu ya maumivu ya mauti amevikwa taji ya utukufu na heshima, ili kwa neema ya Mungu aionje mauti kwa ajili ya kila mtu. Anaendelea kusema, kwa kuwa ilimpasa yeye ambaye kwa ajili yake na kwa njia ya vitu vyote na kwa njia yake vitu vyote vikiwapo, akileta wana wengi waufikirie utukufu. Maanake nini? Kwa njia ya mauti, kwa kuionja ile mauti, ni kwamba kwa mauti hiyo aweze kuleta wana wengi. Kwa mauti hiyo ambayo alikufa kwa ajili ya kila mtu, ili iweje? Ili aweze kuleta wana wengi. Maanake ni nini? Alipokuwa anazungumzia habari ya mbegu, alikuwa anajizungumzia yeye pamoja na mauti, na mauti ambayo iliyokuwa ikisubiri, yani na kifo chake. Unaona, maanake alikuwa anajizungumzia yeye kama mbegu, ni kwamba asipokufa yeye kama yeye atabaki yeye kama yeye peke yake, lakini akifa atazaa zaidi, atazaa wengi.
Umenielewa? Umenielewa? Maana yake nini? Kwamba Yesu Kristo kabla hajafa alikuwa na title ya mwana pekee, lakini baada ya kufa na kufufuka alikuwa na title nyingine. Unaweza ukajiuliza title gani? Hebu ngoja nikuonyeshe. Angalia, angalia, angalia Rumi ile sura ya 8 mstari wa 29. Rumi sura ya 8 mstari wa 29. Maandiko yanasema hivi: maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Aha. Ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na huko amesema kwamba ili kuzaliwa, ili mbegu izae sana ni lazima kufa. Na hapa anasema kwamba awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Anasema mbegu ikifa ndiyo itazaa sana. Yesu Kristo kabla ya kufa alikuwa na title nyingine, na baada ya kufufuka alikuwa na title nyingine. Title ya nini? Ya mzaliwa wa kwanza. Kwa nini alikuwa na title ya mzaliwa wa kwanza, na kwa nini alidrop ile title ya kwanza ya mwana pekee? Ni kwa sababu baada ya kufufuka akawa sio mwana pekee tena, bali akawa ni mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Maanake ni kwamba wana wengi wa Mungu walizaliwa baada ya yeye kufufuka. Umenielewa? Umenielewa? Kumbuka tunajifunza ndani ya Yesu Kristo. Wewe ni nani ndani ya Yesu Kristo? Utambulisho wako ndani ya Yesu Kristo ni upi? Ni nani wewe ndani ya Yesu Kristo? Sasa sikiliza nikwambie, baada ya Yesu Kristo kufufuka, baada ya Yesu Kristo kufufuka ndipo na wewe ulipozaliwa. Umenielewa? Ndipo na wewe ulipozaliwa, ndipo ulipotokea. Kabla Yesu Kristo hajafa na kufufuka, alipokuwa hai duniani, alipokuwa na wanafunzi wake, huwezi ukaona mahali popote akiwaita wanafunzi kwamba ni wana wa Mungu. Alikuwa akiwaita marafiki zake. Unaweza ukaenda kusoma, kasome Yohana 15 mstari wa 15. Unaona anasema ninyi mmekuwa marafiki zangu. Unaona, soma ile Yakobo sura ya 2 mstari wa 23, kasome pia Luka 12 mstari wa 4, utaona anasema ninyi ni rafiki. Unaona, anawaambia wanafunzi kwamba ni rafiki. Lakini cheki kilichotokea baada ya kufufuka. Cheki, anakutana na Mariamu. Anakutana na Mariamu. Hebu tuangalie Yohana sura ya 20. Yohana sura ya 20. Sura ya 20. Cheki pale Yesu anazungumza kitu kingine kabisa. Sura ya 20. Angalia ule mstari wa 17. Mstari wa 17. Maandiko yanasema hivi: Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie. Aha, anasema ukawaambie nini? Anasema ninapaa kwenda kwa Baba, kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Cheki, mwanzo alikuwa anawaadresi wanafunzi kama rafiki zake, lakini hapa anakutana na Mariamu baada ya kufufuka, anamwambia nenda kwa ndugu zangu. Manake sio marafiki zake tena, bali wamekuwa ndugu zake. Umenielewa? Kwa vipi wamekuwa ndugu zake? Kwa sababu baada ya kufufuka na wao wakafanyika kuwa kama yeye, wakazaliwa kama yeye. Yeye akawa mzaliwa wa kwanza na wengine wote ambao wakafata wakawa kama yeye. Ndio maana aliwaadresi kama ndugu zake. Nataka kusema nini? Baada ya Yesu kufufuka hakuwa mwana pekee tena, bali akawa mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na baada ya kufufuka Yesu Kristo, wale wafuasi wake au wanafunzi wake hawakuitwa tena marafiki, bali waliitwa ndugu zake. Hebu angalia Kolosai sura ya kwanza mstari ule wa 18. Maandiko yanasema hivi: naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa, naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Ni mzaliwa wa kwanza.
Title ya uzaliwa wa kwanza Yesu Kristo aliipata baada ya kufufuka. Na kwa nini aliitwa mzaliwa wa kwanza? Kwa sababu alipofufuka alifufuka na ndugu wengi. Yaani mimi na wewe ni ndugu wa Kristo. Yesu Kristo akiwa mzaliwa wa kwanza tuliozaliwa na baba mmoja. Ndani ya Yesu Kristo, wewe ni ndugu ya Yesu Kristo, ni mzaliwa pamoja na Yesu Kristo. Mna Mungu mmoja pamoja na Yesu Kristo, mna Baba mmoja pamoja na Yesu Kristo. Wewe unapatikana ndani ya Yesu Kristo kwa sababu umetokana na Yesu Kristo. Wewe ni kiumbe kipya kwa sababu siku ya kufufuka Yesu Kristo kulizaliwa kitu kingine, kulizaliwa species nyingine ya mtu, kulizaliwa mtu mwingine. Umenielewa? Maana yake nini? Maana yake ni kwamba mimi na wewe ni viumbe vilivyo sawa na kiumbe yule Yesu Kristo aliyefufuka, sio yule aliye Yesu Kristo wa Nazareti au Mnazareti. Umenielewa? Mnazareti na Yesu Kristo aliyefufuka ambaye ni mzaliwa wa kwanza ni species mbili tofauti. Species hii iliyozaliwa baada ya kufufuka ni species ambayo Mungu aliitengeneza katika mfano na sura wake na sura yake ile ambayo tuliipoteza pale mwanzo. Sura na mfano wake ambao Yesu Kristo alizaliwa nayo, ambayo ilituzana sisi kwa kufananishwa na yeye, tukafanana naye, tukafanyika kama yeye jinsi alivyo. Maana yake ni kwamba wewe ni kiumbe cha tofauti. Katika episode ya tatu nitakuonyesha utofauti na jinsi ulivyo, na ndio maana unaitwa kiumbe kipya, kiumbe kipya ambacho hakikuwahi kuwepo duniani kabla ya Yesu Kristo kufufuka. Yesu Kristo alifufuka, hicho kiumbe ndipo ambapo kilianza, kiumbe kinachofananishwa na Yesu Kristo jinsi alivyo. Yesu Kristo yule aliyefufuka, Yesu Kristo yule aliyetengenezwa na Mungu katika ile hali ya kufa, katika ile hali ya kufufuka kwake ikatengenezeka sura na mfano wa Mungu. Ndio hiyo sura na mfano wa Mungu ambayo wewe unayo, ambayo umeipata ndani ya Yesu Kristo. Na species hii inapatikana ndani ya Kristo, inapatikana kwake Kristo. Maana yake alipokufa tulikuwa pamoja naye, na alipofufuka tukafufuka naye. Ile species iliyofufuka ndio sisi, na sisi tulifufuka katika namna hiyo. Na hiki kitu kinatokea ni mara moja katika hali ya kufumba na kufumbua. Sasa anayefananishwa na Yesu Kristo mpaka sasa ni yule mtu anayejiunganisha na hiyo hali kwa kujiunganisha na Yesu Kristo mwenyewe. Umenielewa? Ule ukiumbe upya ambao ulipatikana. Umenielewa? Maanake ni makosa sana kujitafuta wewe ni nani nje ya Kristo. Kama jinsi ambavyo nilikwambia katika episode ya kwanza, ni makosa sana kujitafuta wewe ni nani nje ya Kristo, kwa sababu wewe umefunuliwa ndani ya Yesu Kristo. Kwa sababu siku Yesu Kristo alipofufuka ndipo kanisa lilifufuka. Tunapozungumzia ndipo kanisa lilizaliwa. Tunapozungumzia kanisa kuzaliwa, kanisa ni mimi na wewe tuliomwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Siku Yesu Kristo alipofufuka, mwamini ndipo alipozaliwa. Siku ambapo Yesu Kristo alipofufuka ndipo ambapo ukiumbe kipya ulizaliwa. Sasa huku kufananishwa, tuangalie katika ile Rumi 8 mstari wa 29. Rumi 8 mstari wa 29. Rumi 8 mstari wa 29, maandiko yanasema hivi: maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Wafananishwe na mfano wa mwana wake. Ukisoma na kubukua Biblia au ukisoma na kuchambua, kufuatilia hili neno wafananishwe kutoka katika tafsiri ilikotoka. Kufananishwa huku sio eti kwamba tufanane fanane, hapana. Yaani ni katika mtizamo wa kwamba Yesu Kristo awe ni prototype. Sijui nizungumze kwa Kiswahili kipi ambacho ni kizuri. Yaani au nitolee mfano. Kwa mfano, kukiwa kunataka kutengenezwa Gari, nitolee mfano, wengi wanajua aina za magari. Linapotaka kutengenezwa gari, kwanza linatengenezwa lile gari la kwanza ambalo linawekewa katika kila kitu ambacho kinahitajika model ya hiyo gari. Unaona? Kila kitu, yani model ile inayotakiwa inatengenezwa. Ikishatengenezwa, vingine vyote vinavyofuata vinaiga, vinakuwa sawa sawa, vinatengenezwa sawa sawa na ile modeli ya kwanza iliyotengenezwa. Umenielewa? Katika hali zote, katika ubora wote, kama jinsi ilivyo ile modeli ya kwanza, katika kila kitu kama jinsi ilivyo modeli ya kwanza. Nimetolea mfano ili uweze kunielewa. Ndivyo ilivyo kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo ni prototype, ni model, sijui nisemeje, ni prototype ambapo wengine wote tulitoka katika ile sura na mfano ambao Yesu Kristo alitengenezewa na Mungu. Unaona? Kwa hiyo kufananishwa sio kwamba hivi eti tufanane fanane, sijui tulinganishwe hivi. Yani ni kwamba vile vile jinsi alivyo yeye ndivyo na jinsi sisi tuwe. Umenielewa? Yaani tumetengenezewa kutokana na prototype ya Yesu Kristo. Yesu Kristo alifanyika kuwa prototype, ndio maana anasema kwamba ili tufananishwe, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza. Yaani yeye awe wa kwanza, sio katika ile hali ya kuzaliwa eti kama jinsi ambavyo tunajua katika familia zetu kwamba anazaliwa huyu ndio mzaliwa wa kwanza, alafu anafika anazaliwa wa pili, alafu anafika anazaliwa wa tatu. Hapana, kinachozungumzwa hapa ni kufananishwa, yani kwamba kutoka katika ile prototype ile, yani mfano ule, ndivyo na vingine vyote vifate katika mfano ule. Umenielewa? Tuseme ni kama vile kufyatuliwa pa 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 pa, sijui kwa namna hiyo utanielewa. Nashindwa kueleza katika hali iliyonyoka zaidi ili unielewe zaidi, lakini elewa hivyo hivyo. Kwa mfano photocopy kinatengenezwa master, unaona ikishatengenezwa, okay, inatengenezwa master. Kwa wale wanaoimba nafikiri wanajua master inatengenezwa, alafu kutoka katika ile master ndio vinaanza kutoka vingine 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 vingine. Basi ndio hivyo hivyo kwamba Yesu Kristo anafanyika kuwa prototype, ndipo na sisi ambavyo tumekuwa, kwamba sisi tumetokana na Yesu Kristo yule aliyefufuka, tukafanyika kuwa viumbe vipya. Kwa maana hiyo ni kwamba hivi sisi tuko katika hali zote, jinsi alivyo Kristo ndivyo na sisi tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika episode ya 3 nitakwambia jinsi ambavyo tumefanana. Mpaka tunapokuja kumaliza hili somo katika mfululizo wake wote, utakuwa wewe umekwisha jitambua wewe ni nani ndani ya Yesu Kristo. Utakuwa umeshajitambua una nafasi gani ndani ya Yesu Kristo. Utakuwa umeshajitambua kwamba wewe ukoje, ni ukiumbe kipya wa namna gani. Lakini kumbuka kwamba Yesu Kristo hapo awali kabla hajafa alikuwa ni mwana pekee wa Mungu, lakini baada ya kufufuka sio mwana pekee tena, bali ni mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi, ambapo walizaliwa kutokana na yeye. Maana yake tulifananishwa kutokana na yeye. Sisi tumetokana na Yesu Kristo, jinsi sura na mfano wa Mungu ambao Mungu aliutengeneza ndani ya Yesu Kristo, aliutengeneza katika Kristo, katika hali ya kumtukuza, basi ndivyo na sisi jinsi tulivyo, ndivyo tulivyofananishwa. Mungu akubariki sana na kutakia siku njema.